Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo mashirika mbalimbali katika kaunti ya Kisii yamejumuika katika afisi ya kamishna kuanza matembezi mjini Kisii katika kilele cha kipindi cha uhamasishaji dhidi ya dhuluma za kijinsia. Kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo ambaye yuko katika kaunti ya Kisii atujuze hali ilivyo siku 16 zinapokamilika siku ya leo. Kombo Alfayo, kama unanipata, tujuze kwa kina zaidi kuhusiana na siku 16 ambayo inakamilika siku ya leo.
Sana Paul Kirobi na kupata vyema kabisa. Kama unavyoona tu ndio picha za moja kwa moja tu katika kaunti hii ya Kisii, na jinsi unavyozidi kuona tu ndio baadhi ya wakazi ambao wameweza kujitokeza, mamia ya wakazi wameweza kujitokeza katika eneo hili, hasa barabara kuu. Wamefanya matembezi kutoka katika afisi ya County Commissioner, vile vile wakafika katika eneo la daraja moja, kufika katika eneo la stage kuu ambapo wamefanya mazungumzo na kutoa uhamasisho na wakazi katika eneo hilo. Lakini hapa nilipo niko na baadhi ya washikadau ambao wapo hapa, pengine nitakuwa namkaribisha aweze kufika hapa. Utueleze jina lako ni nani na hasa siku ya leo uhamasisho ni upi ambao mnatoa kwa wakazi katika eneo hili la Kisii?
Kwa majina ni Hawa Ali Kuzo, nafanya kazi na Nubian Rights Forum. Na kwa siku ya leo hamasisho ni kwamba tunasema we should end femicide and protect our women.
Tunaona jana kwamba kulikuwa na uhamasisho kwamba swala hili zima liweze kuwekwa miongoni mwa mtaala huu wa CBC. Je, wito wako ni upi kuhusiana na swala hili?
Actually, nafikiria ni kitu cha maana sana kama serikali itaweza kuconsider issues za women rights kukua kwa one of the subjects that zinakuwa zinafundishwa katika shule zetu. So ningeshukuru sana serikali ama ningeomba sana serikali na kusisitiza, let us protect our girl child because these are the mothers of tomorrow. Na kama hatutachunga vizazi zetu, hatutakuwa na vizazi. Asante.
Na pengine tuweze kupata mmoja wa washikadau ambao wamejitokeza hasa siku ya leo. Pengine tueleze kwa kifupi tu ni kipi ambacho mnazungumzia au ni ujumbe gani ambao mnajaribu kufikisha nyumbani ili kuhakikisha kwamba ikiwa leo ni siku ya mwisho ya kutoa uhamasisho dhidi ya visa hivi vya siku 16. Je, ikiwa siku ya mwisho, je, natumai kwamba haitakuwa mwisho, na pengine mikakati ipi ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba swala hili mmeweza kupiga pambana nalo ili liweze kutamatika?
Kwa majina naitwa Beatrice Kerubo. Nafanya kazi kwa tumejumuika pamoja na vyombo wanachama wa hizi ma CSOs wa za Kisii, tukisema kwamba tumekataa mauaji ya wanawake, na sisi kama wakaaji wa Kisii tunasema kwamba tumejumuika pamoja tuhamasishe umma kwamba wasiue wanawake.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata huyo wa mwisho atueleze wewe yako ni yapi kuhusiana na siku hii.
Leo tuna furaha sana kusherekea siku ya kusherekea human rights, na tunafurahi sana na tunahamasisha kila mtu tuweze kusaidiana kwa umoja, kuhamasisha kila mtu a speak out wakati kuna GBV inaendelea. Kama saizi tunasema let us all come together and end femicides in Kenya. Asante sana.
Naam, asante sana. Pengine neno moja tu lako la mwisho.
Kwa majina ni Rose Kemunto, nafanya na shirika la YWCA. Leo ni siku ya mwisho ya kuadhimisha siku 16 za dhuluma jinsi ya kijinsia, na tunasema leo ni Human Rights Day, so every right matters, either be a human rights, even women rights are human rights, so we need to protect our girls and women.
Naam, asante sana. Ukiona kwamba ni kikundi kikubwa ambacho kimeweza kujitokeza sasa siku hii ya leo, sasa ukiangalia tu kupitia kiwambo chako unaona kwamba ni mamia ya wakazi wameweza kujitokeza sasa siku hii ya leo katika eneo hili la Kisii. Kumbuka kwamba ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina. Kama mtazamaji wetu Paul Kirobi, tutakuwa tunahakikisha kwamba tumeleta taarifa hii katika taarifa za baadaye. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni Paul Kirobi.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika kaunti ya Kisii kwa kusemezana na wanawake kuhusiana na siku hii muhimu. Na siku 16 zikiwa zinakamilika, mashirika mbalimbali katika kaunti ya Nakuru pia yamejumuika katika kuadhimisha siku hii ya leo. Hebu kwa sasa